Uhali gani mwana Steam TV, uhali gani mwana Sport? Karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea michezo kiundani kabisa na kwa kina kabisa. Na kubwa zaidi tunakwenda kuzungumza kuhusiana na NBC Premier League, mchezo ambao unataraji kuchezwa hivi punde kati ya Azam dhidi ya Kagera Sugar, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuwa mchezo mgumu kwelikweli wa kuweza kumtafuta nani ambaye anastahili kukaa nafasi ya pili. Lakini pia Kagera Sugar nao pia hawataki kukaa kinyonge, wanataka wakae katika nafasi nzuri zaidi katika msimamo wa ligi, kwa sababu bwana, unajua kitu ambacho watu wanatakiwa waelewe kuwa safari hii NBC pamoja na Azam wao ambao ni wadhamini wa ligi hii, kuna zawadi ambazo wanazitoa kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo mtu mwingine pia anaangalia maokoto ya nafasi ya 8 yanatofautiana na maokoto ya nafasi ya 6. Kwa hiyo lazima ajitahidi aweze kukaa nafasi za juu ili aweze kupata maokoto mazuri kweli kweli. Hata yule anayeshuka daraja pia ana maokoto yake. Kwa hiyo mtanange umekuwa mgumu kweli kweli, ligi imekuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo hakuna cha kuona kwamba huyu ameshapata mimi sina haja. Kila mmoja ana haja ya kutafuta kile ambacho anakihitaji. Pia Kagera Sugar naye pia anatafuta, kwa sababu akiwa nafasi nzuri maokoto yake yanakuwa mazuri zaidi mwishoni mwa ligi ya NBC Premier League. Kwenye meza ya uchambuzi ni naye hapa Muniri Duma ambaye atatupitisha katika mechi ya Azam dhidi ya Kagera Sugar. Twende kuiangalia mechi hii itakuwa ni mechi ya namna gani, lakini pia utakuwa nami Steven Mapunda mwanzo mwisho, na kama bado hauja subscribe channel hii, ni kuombe uweze kufanya hivyo. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za michezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Muniri Duma, niambie ndugu yangu, naona mambo yanazidi kutaradadi.
Naam, shehe. Salama salimini. Mambo mujarab kweli kweli, mambo yanazidi kuwa mambo, hasa ligi yetu tunavyoelekea ukingoni. Superb kweli kweli, namna timu zinavyocheza, namna wachezaji wanavyojituma, tuna enjoy kweli kweli, hasa wapenda soka.
Kabisa kabisa.
Naam.
Lakini pia tunatakiwa tuwapongeze watazamaji wetu na wafuatiliaji wa Steam TV kwa kile ambacho wanakifanya juu yetu. Wanafanya mambo makubwa kweli kweli, wana subscribe, lakini pia naona namba za views zinapanda kweli kweli. Kwa hiyo pongezi nyingi ziende kwa watazamaji wetu wa Steam TV.
Mtu kwenye mafanikio kunahitaji watu, na watu wanapokuwa karibu na wewe huna budi kuwashukuru. So hongereni na asante sana kwa wana Steam TV. Shukrani zetu za dhati sana zinawajia. Mnachokifanya si kitu kidogo ndani ya Steam TV, ni kitu kikubwa, tunawashukuru sana. Mnastahili pongezi kubwa kubwa mno. Nafikiri kuna kitu cha ziada ambacho sisi kama Steam TV tunapaswa kufanya kwa ajili ya mashabiki zetu.
Kabisa kabisa, hivi ndivyo ambavyo Muniri Duma anahanikiza kwa kusema hivyo. Hebu tuende moja kwa moja tuiangaze hii mechi ya Azam dhidi ya Kagera Sugar. Kiangalia Azam ambao hawa wanawania nafasi ya pili wapate uhakika wa kwenda kimataifa kushiriki klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Ingawaje Azam hawa hawa wana nafasi ya kuchukua ubingwa wa FA mbele ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo wakiwa mabingwa FA wanapata tiketi ya moja kwa moja kwenda kucheza, sio klabu bingwa, ni shirikisho.
Shirikisho. Shirikisho. Yeah.
Okay, kwa hiyo wao lazima wachukue nafasi ya pili waweze
Ili uende klabu bingwa unapaswa kuwa nafasi ya pili au bingwa wa ligi kuu. Shirikisho, hata ukiwa mtu wa 10 ukabeba ubingwa wa shirikisho, unakwenda shirikisho unamnyofoa mtu wa 4 pale. Kama atakayechukua ubingwa yuko nje ya top 4. Lakini kama upo ndani ya top 4, hata ukichukua ubingwa uko nafasi ya 4, ukichukua ubingwa wa shirikisho, wewe utakwenda shirikisho. Maana yale mashindano yaliandaliwa maalum kwa ajili ya mtu ambaye anakwenda kuwakilisha nchi hasa kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Okay, hivi ndivyo Muniri Duma anazidi kutupa update na elimu mbalimbali, kwa sababu hapa tunakwenda kukupa hisabati za michezo, tunakwenda kukupa pia biology ya michezo bwana, na kuna science ya football, lakini pia kuna hisabati ambayo sasa hii ambayo anatupa huyu anatupa takwimu za kimichezo pamoja na hisabati za kimichezo na ile kanuni ambayo inasema kuwa mtu ambaye anachukua FA basi huyu moja kwa moja anakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika.
Lakini tuwekane sawa, sio anayechukua shirikisho basi ni lazima aende shirikisho. Kama atakuwa ndani ya nafasi ya pili, yule anakwenda klabu bingwa. Nafasi za nne zilizobaki, wale wawili, watatu na wanne, atakwenda shirikisho kama kawaida. Kama atakuwa nje ya top 4, yule mtu ambaye yuko nafasi ya 4 ataondoka kumpisha yule bingwa wa shirikisho. Na kama Atakuwa ni mtu wa tatu au wa nne amechukua shirikisho, haipangui msimamo wa ratiba. Kama atakuwa ni bingwa, basi bingwa wa ligi afu kachukua na bingwa wa FA, yeye ataendelea kuwakilisha nchi kwa bingwa, nafasi zingine wataenda wanakotakiwa kwenda.
Wale nafasi zingine wataenda kwenye shirikisho kabisa kabisa.
Kwa hiyo nafikiri hilo tuwekane sawa, usije ukasema atakayechukua shirikisho ndio anakwenda kuwakilisha nchi shirikisho.
Yeah.
La hasha, nafasi yako kama upo nafasi ya pili na ya kwanza, basi utaendelea kuwakilisha nchi kwa bingwa, na kama upo nafasi ya nne ya tatu utakwenda shirikisho kama ilivyo, na kama utakuwa nje, hata ukiwa umeshuka daraja ukabeba ubingwa wa shirikisho, utakwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya shirikisho barani Afrika,
Na ukiwa wa mwisho au Yes, hivi ndivyo Muniri Duma anavyohanikiza kwa kusema aisee, ulivyosema hapo ukishuka daraja alafu umechukua FA unakwenda kimataifa, kwa hiyo unatokea championship unakwenda kucheza shirikisho.
unakwenda shirikisho hata ukiwa yani, kwa sababu kombe la shirikisho unawakilisha kuanzia daraja la chini, unazungumza ligi daraja la pili.
Hiyo ikitokea
Kwa hiyo hata kama itatokea bingwa wa FA akawa ni mtu anayeshiriki ligi daraja la pili, nafasi yake ya kwenda kushiriki shirikisho kwa kutumia tiketi ya ubingwa wa shirikisho iko pale pale. Na
Yes, hivi ndivyo Mwana Steam TV tunakuomba uweze kuendelea kubaki hapa ili tuweze kupewa elimu mbalimbali za kimichezo, lakini pia na kanuni za shirikisho letu la mpira la hapa Tanzania, lakini la Afrika CAF, lakini pia hata la dunia FIFA. Tutakuwa tunakumegea kanuni chache chache kuhusiana na mashindano mbalimbali ambayo yanasimamiwa na mashirikisho haya official kabisa ya football. Hebu tuiangaze hii mechi ya Azam dhidi ya Kagera Sugar. Unataraji kwenda kuona mchezo wa aina gani?
mechi nzuri kuitazama, mechi ya timu ya daraja la kati. Kagera Sugar wamekuwa wakitoa game nzuri sana dhidi ya timu hizi kubwa hasa za juu, Simba, Azam na Yanga wamekuwa wanapata game tough sana dhidi ya Kagera Sugar. Nafikiri ni kutokana na ambavyo approach zao zimekuwa dhidi ya hizi timu kubwa na mazingira ambayo Kagera Sugar wamejiweka hasa miaka hivi karibuni, ni timu ambazo huwezi kuzikuta kwenye kutafuta kucheza playoff au kushuka daraja. Nafikiri ni timu ambazo zilishajiwekea mazingira mazuri katika mazingira ya kuwa timu za daraja la kati. Naenda kuona mechi ambayo itakuwa nzuri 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 kweli kweli kuitazama. Kagera Sugar wamekuwa wakitoa game nzuri sana. Nafikiri Azam wao wanakwenda kwa lengo moja, kutaka nafasi ya pili. Wao ili wapate nafasi ya pili wanapaswa kushinda mechi zao zote. Ndio maana mechi hasa ukiangalia mechi yao iliyopita dhidi ya JKT Tanzania walikuwa direct sana kwenye kutafuta matokeo. Azam kwenye mechi hizi za karibuni wamekuwa wagumu sana kuruhusu magoli, lakini wamekuwa wao wanatafuta magoli kwa udi na uvumba. Hasa ukiangalia wachezaji wao, hasa idara ya ushambuliaji, Idi Nado amekuwa kwenye kiwango bora, Sopu yupo kwenye kiwango bora, unamkuta Kipe Junior, unamkuta Jibril Sila, Faisal Salum ndo amekuwa kiongozi hasa kwenye idara ya ushambuliaji.
Kiple.
Nafikiri Azam wanakwenda kucheza mechi ambayo kwao itakuwa ngumu, lakini pia wanahitaji matokeo ili waweze kujihakikishia kujikita katika nafasi ya pili. Kwa hiyo kwangu mimi tunakwenda kuona mechi ambayo si ya kukosa kuitazama, mechi ya timu ambazo zote zinataka kuweka mpira chini, lakini mmojawapo akitaka matokeo kwa udi na uvumba ambao ni Azam. Kagera Sugar eneo walilopo, matokeo ya aina yoyote kwao hayana hasara, lakini pia wanahitaji heshima. Ukitaka kuangalia namna ambavyo wamekuwa wakicheza, ukiangalia Chirwa anavyocheza hasa idara ya ushambuliaji, amekuwa akicheza superb kweli kweli, anawapa game tough sana mabeki wa timu pinzani anaokutana nao. Nafikiri Kagera Sugar ni moja ya timu ambazo utakavyokwenda ndivyo watakavyokupokea. Wamekuwa na wachezaji wazuri ambao hasa eneo la kiungo namkuta Abdalla Seseme yupo superb sana, huyu mwamba anacheza kwa uzuri, kwa utulivu. Idara ya kiungo ya Kagera Sugar inaongozwa na mafundi kweli kweli. Idara ya ulinzi ipo na mafundi. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Azam wanapaswa kwenda kwa heshima. Kama watashindwa kuwaheshimu Kagera Sugar na Kagera wakacheza kwenye kiwango chao ambacho tunakifahamu, huenda ikatoka sare au Azam akapoteza. Lakini kama Azam watakwenda kwa kuheshimu Kagera Sugar, watakwenda kwa approach ambayo inahitaji matokeo, naona Azam wakienda kupata matokeo, lakini wanapaswa kwenda na tahadhari kubwa dhidi ya Kagera Sugar. Tofauti na hapo, inaweza ikawa mechi ngumu sana kwao.
Hivi ndivyo Muniri Duma anavyohanikiza kwa kusema kuwa ni mechi ambayo inataraji kuwa mechi ngumu kwelikweli kati ya miamba hii miwili ambao wanakwenda kukutana. Huyu anatengeneza sukari, huyu anatengeneza product ambayo inategemea sukari. Bwana we, hapo patakuwa patamu kwelikweli. Tukitazama mechi ya kwanza, Azam aliweza kupata ushindi wa magoli 4 mbele ya huyu huyu Kagera Sugar.
Na
Hii mechi ya pili hatuoni kuwa Azam anakwenda kupata mseleko zaidi kwa sababu amekuwa na matokeo mazuri sana kwa mechi za hivi karibuni wanapokutana.
Kagera Sugar ni moja ya timu ambazo ukifunga msimu wa raundi ya mzunguko wa kwanza usitegemee kama mzunguko wa pili utaenda kuifunga kizembe vile vile. Kagera Sugar ni timu ambazo zimekuwa zikibadilika mechi hadi mechi. Unaweza ukawa umefunga goli 5 mzunguko wa kwanza, lakini mzunguko wa pili akaja kukupa game tough kweli kweli. Hasa ukiangalia hata mechi ambazo walicheza dhidi ya Simba walikuwa tough kweli kweli. Nafikiri kuna kitu ambacho Azam wanapaswa kuwa nacho makini hasa wanapokwenda kucheza na Kagera. Kagera ni timu ambayo wakati unashambulia wao wamekuwa wakitumia na mianya ambayo umeiacha. Wana wachezaji wazoefu sana hasa eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji wakiongozwa na Obrey Chirwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Azam wanapaswa kwenda na tahadhari. Kushinda kwao raundi ya kwanza haimaanishi kama wanaweza wakawafunga Kagera Sugar mzunguko wa pili mechi hii inayofuata. Kwangu mimi Azam kama hawatakuwa na tahadhari dhidi ya Kagera Sugar huenda wakapoteza alama. Aidha wakapoteza alama 3 au wakapoteza alama 2. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Azam wanapaswa kwenda kwa tahadhari zote dhidi ya Kagera Sugar, wanapaswa kwenda kwa kuwaheshimu zaidi Kagera Sugar. Tofauti na hapo, matokeo ya aina yoyote tuyategemee.
Hivi ndivyo Muniri Duma anavyomaliza kwa kusema kuwa mechi hiyo sio mechi rahisi kama unavyoweza kusema, lakini pia Kagera Sugar wanaweza kutoa changamoto ya hali ya juu kwa hizi timu ambazo zimeshajizatiti na kuwa timu kubwa katika NBC Premier League kwa miaka ya hivi karibuni. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.